Maboresho yote yaliyofanyika katika sekta hii ya uchukuzi kwa bandari zetu, reli, barabara, maboresho haya yameongeza uwezo wa bandari zetu kuhudumia, hasa hii ya Dar es Salaam, kuhudumia meli kubwa zikiwemo zile za Post Panamax na hivyo kuongeza ushindani na bandari nyingine duniani. Zamani tulikuwa tunapokea tu vimeli vidogo vidogo, lakini sasa meli zinazokwenda bandari kubwa duniani zinaweza kuja hapa. Na tutakapojenga bandari ya Bagamoyo, hakuna meli ambayo Tanzania haitaweza kuingia. Kwa hiyo tunakusudia kwenda kule na sio hapa ndani. Lakini hali hiyo imeongeza mapato pia ya serikali. Nakumbuka nani mwaka 2022 23 vurugu letu lile la DP World mpaka limetulia, mpaka DP World imeingia na kufanya kazi. Lakini sio peke yao, kuna Adani na yeye yuko pale kwenye bandari, na wengine wanakuja, wanaendelea kujitokeza wengi sana ili waingie kwenye bandari zetu zote ambazo ziko Tanzania. Lakini mpaka sasa tulichofanya, tumeweza kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi ya forodha kufikia, amesema vizuri Mrisho Mpoto, trilioni 12.31 mwaka 2024/25 kilinganishwa na shilingi trilioni 7.3 za mwaka 2020 2021. Katika mafanikio haya ni muhimu pia kutambua mchango wa sekta binafsi kama nilivyosema, ambao umeongeza ufanisi na kasi ya mageuzi katika bandari zetu, kutokana na ukweli kuwa ushirikishwaji wao umeleta tija na kuongeza kasi ya mageuzi tuliyoyakusudia. Ushirikishwaji wa sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari zetu ulikuwa ni uamuzi wa kimkakati uliohitaji ujasiri na dhamira thabiti. Na kama alivyosema kwamba fedha zile kuingia kwa sekta binafsi kwenye bandari zetu kumetusaidia mamlaka ya bandari kupunguza gharama za uendeshaji wa bandari zetu, na zile fedha tulizo save, tulizozipata kwenye upunguzaji wa gharama ndizo hizi sasa zinajenga miradi mingine mbalimbali ukiwemo mradi huu wa matenki ya kupokelea mafuta hapa maeneo ya Kigamboni.